Malongo, we ni mtu gani usiyejiongeza na kufikiria? Hili jambo unaliona la kawaida sana. Mwanangu, hebu kuwa kiakili, na hapo umetutia aibu. Huu ni upumbavu. Unawezaje kuishi na mtoto wa watu bila taarifa kwa ndugu zake? Sisi wenyewe taarifa hakuna, na wakati ni karibu tu nyumbani. Ni mtu gani wewe? Malongo, umetutia aibu. We ni mjinga wa mwisho kwa vijana wa hapa Tanzania. Wewe ndio mjinga wa mwisho na mwanzo.
Ona sasa. Huu mwili utaupeleka wapi mwanangu? Unaishi na mtoto wa watu bila hata kutupa taarifa sisi wazazi wako. Kweli kabisa mwanangu, hata namba za ndugu zake, hata ndugu zake tu wajui, hata kaka yake, hata shangazi yake mwanangu.
Basi tu mama, basi tu. Basi tu mama. Mama, basi tu mama, basi. Askari hawa wamekuja.
Habari zenu?
Salama. Salama. Salama.
Habari zenu?
Salama.
Kaa hapo chini. Kaa chini hapo. Kaa chini. Wazazi wake na Bwana Malongo
Tupo hapa.
Na mama yake mzazi ndo wewe? Tupe maelezo ya marehemu. Mnaweza mkaeleza juu ya tukio hili?
Afande, tukio la huyu kijana hatulifahamu kabisa, hata ile kidogo tu.
Mnashindwaje kujua na wakati huyu ni kijana wenu?
Ni kweli inawezekana, maana sisi tunaishi kijiji jirani na yeye anaishi kijiji hiki. Kwa hiyo hatukufahamu kwamba ana mwanamke.
Afande, Kwa sababu mtumiwa yupo, mimi naona bora tuondoke naye.
Ndio. Safi. Bahati nzuri hii simu tuliyoipata itatusaidia kupata ndugu zake na huyu mama aliyefariki. Halafu jambo lingine, niache maagizo kwenu nyinyi wazazi. Hakikisheni mwili wa marehemu unapelekwa monchwari, ndugu zake wataufuata na utazikwa. Na kwa majirani, huyu atakuwa mfano. Huwezi kukaa na mtoto wa mtu mpaka miezi mitatu hujui alikotoka. Pengine unaweza ukawa umeoa ambaye ametoka kwao ameua, au umeoa jambazi kwao hupajui, ana matukio mbalimbali. Kwa hiyo baadaye inaleta madhara kama haya yaliyotokea. Na sisi jeshi la polisi tutasimama kidedea na huyo kijana ili awe mfano kwa wengine. Bwana Malongo, nyanyuka twende. Nyanyuka twende. Changamka. Tangulia.
Mwanangu jamani, hapana mwanangu. Mwanangu jamani.
Mama, tulia tu, hawaendi kumuua. Kule ndo kwenye sheria. Unasikia? Kule ndo kwenye sheria.
Kama ya mke wangu. Halo? Ya ndo mimi. Nipo Shinyanga mjini. Ah, sawa. Sawa. Nyinyi kina kata. Namba ya mke wangu. Hawajasema ni kina nani? Ngoja aje.
Hodi. Hodi hapa.
Karibu.
Habari yako bwana?
Salama. Karibuni.
Habari.
Asante.
Salama.
Mimi naitwa Afande Rajabu,
Afande Adija.
natoka kituo cha kati hapa. Bila shaka wewe ndo tulikuwa tunawasiliana kwenye simu.
Ya ndo mimi. Mke wangu yuko wapi?
Wewe ndo tukuulize mkeo yuko wapi?
Nyie ndio mmenipigia na hiyo namba. Mke wangu nyinyi ndio mnajua yupo wapi. Ndio mnieleze mimi.
Safi. Mfanyakazi wa ndani yuko wapi?
Hapo kwa mfanyakazi simu yake huwa naipigia kila mara kwa mara, lakini huwa si haipokelewi. Ila simu yake inaita tu waga haipokei.
Naomba namba ya mfanyakazi wako. Andika hapo haraka haraka. Sasa tunaomba ushirikiano wako ili ukatusaidie maelezo huko, alafu tutajua namna gani ya kumpata. Usihofu ndugu yangu, hili ni swala la kawaida. Afande Dija, naona GPS mwisho ni hapa, na nikijaribu kuangalia udongo unaonekana ni mpya, na huyu bwana amesema nampigia simu mfanyakazi wake wa ndani haipokelewi.
Afande. Ya.
Kwa hiyo kwa utaalamu wangu nina mashaka na hapa.
Sawa sawa. Afande. Hii hapa simu.
Hii ndio simu ya mfanyakazi wako wa ndani.
Ndio yenyewe.
Basi mfanyakazi wako wa ndani na mke wako watakuwa humu
Ya.
bila shaka. Unaenda wapi? Hapa huruhusiwi kugusa hapo
Afande, nataka nikamwage mke wangu mara ya mwisho.
mpaka uchunguzi wa polisi utakapokamilika, utamuaga.
Ya.
Bwana Marongo,
Ndio.
ulichokieleza mpaka tukamilishe upelelezi wetu ndo utakuwa huru, lakini utakuwa mfano kwa vijana wenzako ambao wana tabia kama hii ya kuoa bila kuongea. Ni tunarudi kituoni.
Endeni mama.
Afande, nimwage mke wangu mara ya mwisho.
Nyanyuka tu. Kesho, hilo ni la kesho, nyanyuka twende.
Fanya haraka, tangulia.
Acha kumaliza nguvu. Wewe, wahi mtuhumiwa tatukimbia.